Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV. Kama ndio kwanza unaungana nasi, ni darsa ya Bulughul Marami, tena hadithi nambari 175. Tumuombe Allah Jalla waala atuoneshe haki na atujalie na atupe taufiki ya kuifuata, na atuonyeshe batili na atujalie kuiepuka. Allah atupambe na ikhlasi katika matendo na katika ibada zetu, na Allah atuthibitishe katika dini na atubakishe katika matendo mema na atufishe tukiwa ni Waislamu wenye imani. Ni hadithi nambari 175. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu annahu qala in kunna natakallamu fi as-salati ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi hatta nazalat hafidhu ala as-salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام متفق عليه واللفظ لمسلم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka Zaid ibn Arqami, Allah mwiradhi, anasema hakika tulikuwa tunaongea katika swala katika zama na kipindi cha uhai wa Mtume wa Allah, ateremshe rehma juu yake na amani. Anamzungumzisha mmoja wetu sahiba yake, jirani yake, kwa haja yake. Kisha ikateremka hii aya, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini sala zote na sala ya wusta, na simameni kwa Mola wenu mkiwa ni wanyenyekevu. Suratul Baqara aya 238. Tukaamrishwa kunyamaza na tukakatazwa kuongea. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim, japo matamshi haya yapo kwa Muslim. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, in kunna natakallam, in mukhaffafa min athaqil, harfu in imekhafifishwa, imefanyiwa wepesi kutoka katika uzito, ilikuwa iwe na shadda. Wasmuha mahdhufan, na ismu inna au in ni limeondoshwa. Wallamu litaakid, la natakallam, na lamu imekuja kusisitiza. Yukallimu ahaduna jumlata istinafia kaannaha jawabun an qawli alqail, ni jumla ya kuleta istinaf kama vile mtu kusema kaifa kuntum tatakallamun, kama vile kulitangulia swali lakini ikawa ameanza jawabu ambalo imefichwa swali lenyewe. Hafidhu ay wadhibu, fungamaneni, zitekelezeni kwa mwendelezo, wadawimu, na kwa kudumu pasipo kuzikatiza. Alwusta alfadla bi alfi ta'anithi almaqsura ay as-salatu alfadla wa hiya salatu al-asri ala arrajih, ni swala ya alasiri yenye ubora katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Kunayo wapo wanaosema salatu alfajiri. Qanitina nusiba ala alhali min adh-dhamiri alladhi fi qumu, imenasibishwa neno qanitin kwa dhamiri ambayo imetokana na qumu. Washtiqaquhu min alqunut, na limetoholewa neno katika qunut. Walqunut lahu maanin kathira, neno qunut lina maana nyingi. Ikiwemo kunuti kwa maana ya dua, kunuti kwa maana ya unyenyekevu, kunuti kwa maana ya utiifu. Walmuradu bihi huna as-sukut, kwa maana ya kunyamaza pia. Umirna wa nuhina mabniyanu lilmajhul, aliyeamrisha hajatajwa. Wal amru wannahi huwa wal amiru wannahi huwa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Aliyokuwa anawaamrisha na kuwakataza alikuwa ni Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Turudi katika ahkamu mbalimbali na fiqhi inayopatikana kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana almuslimuna awwal al-amri yatakallamuna fi salah, walikuwa Waislamu mwanzoni kabisa mwa dini, pale walivyokuwa wanasilimu mwanzoni mwanzoni, walikuwa wanaongeleshana katika swala, kwa sababu hawajui. Yukallimu rajulu sahibahu bilkalami alyasir, anaweza kumnongoneza jamaa pembeni yake hapa kwa maneno ambayo hayasikiki. Kama ilivyo leo hii watu wakiwa katika maeneo ya makanisa wanasemezana, wanapiga stori, wanaweza kupigana makofi, kwa maana kupigana mikono, kupeana mikono na hali kadhalika, vitu kama hivyo. Lakini katika Uislamu hilo liliwahi kutokea mwanzoni kwa ujinga wa watu kutokuijua swala ilivyo, kisha Allah akaleta mwongozo kuwakataza na kuwakemea. Pale alivyosema Allah tabaraka wa taala, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, zihifadhini sala zote na sala ya iliyo bora ambayo ni sala ya alasiri, nasimameni kwa Allah mkiwa ni wanyenyekevu watiifu mlionyamaza. Fa umiru bisukuti wa nuhu anil kalam, wakaamrishwa kunyamaza na wakakatazwa kuzungumza. Na kwa mujibu wa hadithi hii, sarihun fi ibahati alkalam fi awali alislam, inaonyesha mwanzo ilikuwa inaruhusiwa kuongea. Thumma nusikha biqaulihi ta'ala, kisha ikafutwa kauli alivyosema waqumu lillahi qanitin. Walmurad bihi as-sukutu fi salah, na qanitin ni kunyamaza katika swala. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir katika wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an anasema hadha al-amru yastalzamu tarku al-kalamu fi salati limunafatihi iya. Hii aya na hii kauli inaonyesha inatakiwa watu walazimiane kuacha kuzungumza katika swala maneno ambayo yanapingana na hiyo swala yenyewe. Fa innal qunuta almamura bihi huwa sukuti falkalamu yunafi, hakika kunuti iliyokusudiwa hapa ni kunyamaza na maneno ambayo yanapingana na swala. Wa hadha kama fahimahu sahaba, na hivi ndivyo walivyokuwa nafahamu masahaba, na ndio maana walivyozungumza Muawiya wakawa wamekanusha hilo. Waamilu bimuktadaha fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, na wamelifanyia kazi hili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir anasema ajma ahlul ilmi ala anna man takallama fi salati amidan li ghairi maslahatiha fa inna salatahu fasidun, hakika yeyote atakayezungumza katika swala tena kwa kukusudia pasipo kuzungumza kwa ajili ya kuchunga maslahi ya hiyo swala, basi swala yake itakuwa imeharibika. Mtu anaweza kauliza kuzungumza kwa ajili ya maslahi ya swala ni kama vile vipi? Inaweza katokea mtu amesahau, mtu ameacha nguzo. Kwa hiyo tunaweza kumwambia subhanallah kwa kutaka arudie kile kitendo alichokisahau. Subhanallah ili atekeleze kile ambacho amekisahau. Aiwa. Qala Sheikh al-Islam hadha mimma ittafaqa alayhi al-muslimun, hili ndilo ambalo wanawachuoni wote wamekubaliana. Wal amidu huwa man ya'lamu annahu fi salah, aliyekusudia ni yule anayetambua yuko kwenye sala, alafu kisha akaleta na akafanya kile ambacho kinapingana na swala. Alhadithu ala idhami salati wa ahamiyatiha, hadithi hii inaonyesha yadullu ala idhami sala, ukubwa wa sala na utukufu wake na umuhimu wa sala. Wa anna ad-dukhula biha huwa insiraf wa inshighal an jamii ma fi lhaya, na kuingia katika swala unatakikana uepuke na uyaache yale ambayo yanahusiana na maisha ya dunia. Wa anna almuhafadhata alaiha bima yukammiluha fi arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha wa mustahabatiha wa huwa almuhafadhatu alaiha, hakika Kuhifadhi swala kwa yale yanayoikamilisha swala, kuanzia nguzo za swala, kuanzia masharti ya swala, nyajibu za swala na vile vinavyoipamba swala, ndiyo kuhifadhi yenyewe, na huko ndiko kuhifadhi. Allati ashara ilaiha biqaulihi taala, kile kilichoashiriwa na Allah alivyosema, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao katika swala zao wanazihifadhi. Inakuwa kuhifadhi kwao swala ni kivipi? Wanachunga masharti ya swala, wanachunga nguzo za swala, wanachunga suna za swala, wanachunga nyajibu za swala, wanaepuka makatazo ya swala, wanaepuka machukizo ya swala, wanaepuka yaliyo na yenye kuiharibu swala. Hawa ndio wenye kuhifadhi swala na hawa ndio ambao ni waumini wa kweli. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema fil hadithi dalilun ala tahrimi anwa'i al-kalami al-adamiyyin, katika hadithi hii kuna dalili ya wazi inaonesha kwamba kwenye sala haifai kuleta mazungumzo na maneno ya wanadamu. Waqad ajma'a al-ulama'u ala anna al-mutakallim fiha 'amidan 'aliman bitahrimihi wa takallama lighairi maslahatiha tabtulu salatuhu. Na wanawachuoni wamekubaliana ya kuwa mwenye kuzungumza ndani ya hiyo swala tena kwa kujua na anatambua kwamba maneno haya hayafai na akazungumza pasipo kuchunga maslahi ya hiyo swala, huyu swala yake inaharibika. Wal amru bisukuti wan nahyi anil kalami wal amiru bisukuti, na aliyeamrisha hapa watu wanyamaze katika swala, wanahi anil kalami, na aliyekataza kuzungumza, huwa nabii sallallahu alaihi wasallam, si mwingineo ni mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Falhadithu lahu hukmu rafu, na hadithi hii itabeba hukumu ya kuwa aliyezungumza ni mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyeyasema ni mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama rawi wa hadithi alizungumza kana kwamba yeye ndiyo anayezungumza yale maneno. Anna alkalam maa tahrimihi fahuwa mufsidun lisala, mazungumzo katika swala pamoja na kwamba hayatakiwi pia yanaiharibu ile swala. Lianna nahya yaktadhi alfasad, kwa sababu katazo lililokuja hapa linamaanisha hata hiyo swala yenyewe itakuwa ni yenye kuharibika. Anna almaana alladhi hurrima min ajlihi alkalam, maana ya iliyopelekea kuharamishwa mazungumzo katika swala huwa talabu aliqbal ala Allahi fi hadhihi alibada, ni kutakikana mtu aelekee jumla jumla, akili, moyo, macho, masikio, yote yamuelekea Allah tabaraka wa taala. Si akili iko nje, mwili tu ndio uliobakia katika swala, hapana, bali vyote viwe ndani ya swala. Ndio maana hata macho yenyewe tunatakiwa tuelekee ima kutizama sehemu tunakosujudu au kukitizama kidole cha shahada tunapokuwa tahiyatu. Wataladhudh bimunajatihi, na sio tu uwe katika swala kuruhan, la, upate ladha ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Unaongea na kipenzi chako, unaongea na muumba wako, unaongea na Arrazzaqu dhul quwwatil matin, unambembeleza akupatie jannatun naim, akupatie firdausil a'la, upate ladha na upate furaha unapokuwa katika swala. Sio unaswali huku unaugulia, unaswali ukiwa wewe umechoka, umeswali ukiwa wewe unakereka, unaswali ili mradi tu uondokane na huo na huku kusimama iwe umetekeleza tu yamepita. La, huo nataladhadhi na hiyo ibada ya swala. Falyahrisu lmusalli ala hadha almaana sami, apupie mwenye kuswali kuipata hii maana ya juu iliyokuwa katika kilele cha kumhofu na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu mtazamaji, tumuombe Allah tabaraka wa taala ikhlas katika ibada zetu, ikhlas katika kutafuta kwetu ilmu, ikhlas katika matendo yetu, na pia atupe elimu yenye manufaa, na pia atupambe nasiha njema katika maisha yetu, na aturuzuku riziki za halali zilizopana sisi pamoja na familia zetu, na pia atupe furaha ya kudumu milele hapa duniani na huko akhera, na atuepushe na yale ambayo tunayaogopa na tunayoyachukia katika mabaya ya hapa duniani na huko akhera.
Na Allah atujalie katika waja wake wema walio karibu naye, na siku ya Kiyama atufufue pamoja na manabii na mitume na mashahidi na waja waliokuwa wema. Usiache kusubscribe na kulike na kucomment channel ya Kishki TV na kumtumia mwenzio linki ili aweze kujifunza pamoja nasi. Ingine baada ya kumaliza na kuisoma hadithi iliyotangulia, na hapa niko hadithi nambari 176, hadithi aliyotusimulia kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu huyu Abi Huraira. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisaa, muttafaqun alayhi. Zada Muslimun fi salah. Kutoka kwa Abi Huraira radhi Allah ziwe juu yake amesema Mtume wa Allah ateremshe rehma juu yake na amani, hakika kusema subhanallah ni kwa wanaume na kupiga makofi ni kwa wanawake. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, na katika lafdhi ya Muslimu fi sala, katika sala. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Atasfiqu masdaru saffaqa bitashdidi biyadaihi, kupiga makofi kwa nguvu kwa mikono yake. An tadriba almar'atu birahati yadaiha au yadiha alyumna ala dhahri alyusra, ni kupiga mkono mwanamke na tumbo la mkono wa kulia kupiga nyuma ya mkono wa kushoto. Masdari sabba atasbihu masdaru sabbaha bitashdidi, kwa kuweka ba shadda. Walmuradu huna qawlu almusalli subhanallah subhanallah, na kilichokusudiwa hapa ni kusema mwenye kuswali subhanallah. Mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qisatul hadith, hadithi hii na kisa gani? Annahu hasala baina bani Amru ibn Auf fitna, kulitokea baina ya Bani Amr na Bani Aufi fitna. Faatahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi manazilihim fi Quba liyusliha bainahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatembelea katika mji wao, katika makazi yao, ili awapatanishe. Fakanati swala, ikafika wakati wa swala. Fajaa Bilalun ila Abi Bakri, akaja Bilali kwa Abi Bakari. Faqala lahu atusalli linnas. Mtume alikuwa amekawia, Bilali Abu Bakari alikuwa ametangulia. Sasa wakati wa swala umeshafika, Bilali akamuuliza Abu Bakari, je, utawasalisha watu? Na faqala naam. Abu Bakari akamwambia ndio. Fasalla Abu Bakar, Abu Bakari ikakimiwa sala, akatangulia kuswali. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wan-nasu fi salah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia akawakuta watu wanaendelea na swala. Fatakhallasa hatta waqifa fi safi al-awwal, akaenda mpaka hadi akafika katika safu ya kwanza. Fasafiqa an-nas, wakapiga makofi watu. Faltafata Abu Bakar, Abu Bakar akageuka kuangalia ni nani huyo. Faraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akamuona Mtume wa Allah yuko nyuma yake. Faashara ilaihi an amkuthu fi makanik, na akamwashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam aje asimame sehemu yake ya kuswalisha. Farafa Abu Bakar yadaihi wa hamida Allah, akainua mikono yake akasema samia Allahu liman hamida. Thumma staakhara, Kisha akarudi nyuma, hata stawa fi safi, mpaka akasimama katika safu ya nyuma vizuri. Wataqaddama Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea mbele kwenda alikokuwa amesimama Abi Bakari sallallahu alaihi wasallam. Fasalla binnas, akaendeleza ile swala aliyokuwa anaiswalisha Abi Bakari, akawasalisha watu. Falamma nsarafa, alivyomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala, qala ma li ra'aytukum akthartum at-tasfiqa min man nabahu shay'un fi salatihi falyusabbih innama at-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona nimewaona mnapiga sana makofi, mnapiga kelele sana za makofi. Yeyote atakayepatwa na kitu katika swala basi aseme subhanallah. Kwa nini? Innama tasbihu lirrijal, kusema subhanallah kwa kunyanyua sauti kwa kuashiria kwamba kuna kitu kimetokea katika swala ni kwa wanaume, na kupiga makofi ni kwa wanawake. Kwa hiyo akawaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu linnisai. Kusema subhanallah katika swala ni kwa wanaume na kupiga makofi katika swala ni kwa wanawake. Funzo lingine tunalolipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istihbabu tasbihu fi haqqi rijali, ni sunna kusema subhanallah kwa wanaume idha nabahum shay'un fi salatihim, wanapokuwa wamefikwa na kitu katika sala yao. Wadhalika biqauli subhanallah, naye ni kwa kusema subhanallah. Ataposikia imamu muda wa kuwa ni msomi subhanallah, atakumbuka kuna kitu hakiko sawa na atakirekebisha, ima kwa kurudi nyuma au kuja kuleta sijidati sahau baada ya kukamilisha sala yake. Istihbabu tasfiqu linnisa, pia ni sunna kwa wanawake kama kutatokea kitu katika sala wamekifahamu wao mapema kabla ya wanaume kukigundua, kupiga makofi. Idha nabahunna shay'un fi salatihinna, hapa watakapokuwa wao kwa wao katika sala yao, watakapokuwa wamefikwa na kitu katika sala zao. Wadhalika astar lahunna, au wakiwa na wanaume, kwani kitendo cha kupiga makofi ni tofauti na wakizungumza kwa kusema subhanallah, hata sauti zao zaweza zikawa ni tashwishi ndani ya swala za wanaume kama watatoa sauti, kwa sababu kitendo cha kupiga makofi na kuzungumza hivi ni vitendo viwili tofauti na kila kimoja kina athari yake. Kuzungumza mwanamke kwa kusema subhanallah, anaweza akaleta voice ambayo inaweza ikawa ni tashwishi, anaweza kutamka kwa namna ambayo kwa maumbile yake ya automatic yalivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, sauti pia ikawa ni sehemu ya kuwa si sitara tena. Lakini makofi, hakuna makofi ambayo yanaweza akaleta tashwishi. La siyama wa hunna fi ibada, hasa hasa wakiwa katika hali ya kuswali. Kullu hadha ibadu lisalati amma laysa minha min alaqwal, matendo haya yote na maelekezo haya yote ni kuiepusha sala na kuiweka mbali na vitu ambavyo havina mafungamano na sala. Liannaha maudhu munajatun maa Allah, kwa sababu ni sehemu ya kunong'onezana na kuongea na Allah tabaraka wa taala. Subhanallahi wa taala, ametakasika Allah na yeye yuko juu, ambayo hajalinganishwa na chochote wala kufananishwa na chochote. Falamma da'at alhajatu ila alkalami, ilivyopelekea kuna hitajio la kuzungumza huyu mtu aliyo katika swala, shuria ma huwa min jinsi ma shuria fiha, pakawekwa maneno ambayo yanalingana na yanafanana na yale yaliyopo katika swala. Wa huwa tasbihu, nayo sio mengineyo ni kwa kusema subhanallah. Na katika swala tunasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tunamsabihi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kukawekwa na neno ambalo lina mafungamano na swala.
Kuna khilafu ya wanawachuoni hapa ambayo tunaitaja kwa ufupi sana na kwa muhtasari sana. Dhahaba jumhuru ulamai wa minhum al-a'immatu thalatha, kuna jopo kubwa la wanawachuoni ikiwemo wanawachuoni watatu, alimamu Malik wa Shafi'i wa Ahmadu na Imamu Ahmad wa Ishaq wa Abu Yusufu sahibai alimamu Shafi wal Auza'i wa ghairihim ila ma dalla alayhi alhadith, kile kilichoonyeshwa na hadithi, min annahu idha naba almusalli shay'un fi salatihi, atapopatwa mwenye kuswali katika swala yake na kitu chochote, yaktadhi i'lamu ghairihi bishay'in, anapaswa mjulishe mwenzie kwa kitu, min tambihi imamihi, kwa kumtanabahisha imamu yake, ala khalali fi sala, kuwa sala anaiswali kunalokosa ambalo amelifanya, au ru'yat a'ma yaqa'u fi biri, au ameona kipofu anataka kwenda kudumbukia katika kisima au shimo au moto au kitu kibaya, au istidhanu dakhilin, au kuna mtu anaingia naye anaswali anapisha hodi, au kauni almusalli yuridu i'lamu ghairihi biamrin, au mwenye kuswali anataka kuambia wenye kuswali wenzake, jamani, kuna moto umewaka hapa msikitini, kuna shoti inakuja, kuna janga linakuja, kuna kimbunga huko kinatufuata. Fainahu fi hadhihi alahwali wa amthaliha yusabbihu, katika vitu kama hivi na mfano wa hivi atasema subhanallah, fayaqulu subhanallah lifahamu ma yuridu tanbiha alayhi, ili kuwafahamisha kile ambacho kina anataka kuwafahamisha. Wastadallu ala dhalika bima fi sahihi Muslim, wametolea dalili hichi ambacho wamekisema kwa hadithi iliyoko Muslimu nambari 421, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama atasbihu lirrijali watasfiqu linnisai fi salah, kusema subhanallahi ni kwa wanaume na kupiga makofi ni kwa wanawake katika swala. Wa qawluhu fi salah ziyadatun inda Muslim ala ma inda al-Bukhari, na neno sala katika hadithi hii ziada ipo kwa Muslim, haipo katika Bukhari, illa annaha thabitatun wa dhaha, isipokuwa riwaya hii na tamko hili limethibiti. Wadhahaba Abu Hanifa, ama Abu Hanifa yeye ameonelea, wa tilmidhihi Muhammad bin al-Hasan, na mwanafunzi wake Muhammad bin al-Hasan, ila annahu mata qasada bidhikri jawaban bitalabi salatihi, wa amma in qasada bihi al-i'lamu bi annahu fi salah lam tabtulu. Hakika vyovyote atakapokuwa amekusudia dhikri kuwa ni jawabu, batalati salatuhu, atakuwa ameiharibu sala yake. Wa amma in qasadahu bihi al-i'lamu bi annahu fi salah, ama atakapokusudia kwamba ni tangazo kuwajulisha watu kuwa yeye yuko katika swala, haitoharibika. Wa hamala tasbihu almadhkuru fi hadha alhadith ala ma kana alqasdu bihi al-i'lamu bi annahu fi salah, na kuifanya tasbihi hii iliyotajwa katika hii hadithi kwamba imekaa na imekusudiwa kama tangazo kuwa yuko katika swala. Lakini ukisema kwamba ameitaja kuwa ni dhikri na atarajie kuwa kupata thawabu kwa hii subhanallah, atakuwa ameingiza kile ambacho hakipo katika swala, kwa mujibu wa kauli ya al-Imam Abu Hanifa. Wa huma ala hadha at-ta'wili muhtajani ad-dalil ala dhalika, nao wao katika hii tafsiri inahitaji dalili katika hilo. Wal aslu adamu hadha at-takhsis, na asili pasiwekwe mafungamano haya aliyoyataja Abu Hanifa, lianahu amu, kwa sababu Mtume sallama amesema man nabahu shay'un, atakayepatwa na chochote min ghairi dalilin, hatutoweza kusema kwamba hili ni maalumu pasipo dalili. Almusiru ilayhi, walidha fasahihu ma dhahaba ilayhi aljumhur, kauli sahihi itabaki ile ambayo wameizungumza jumhuri ya wanawachuoni. Wadhahaba ash-Shafi'i wa Ahmad wa atba'ihima, Alimamu Shafi'i na Alimamu Ahmad na wafasi wao wa jumhuri ulama na kundi kubwa la wanawachuoni, ila anna almar'atu idha nabaha shay'un, mwanamke atakapokuwa amepatwa na kitu kwenye swala yake akataka atanabahisha, fa yanbaghi laha an tusafika bibatni alyadu alyumna ala dhahri alyadi alyusra, apige kwa mkono, tumbo la mkono wa kulia kupiga mgongo wa mkono wa kushoto. Wa dhahaba Malik, na Imamu Malik anasema ila taswiyati almar'ati warajuli fi tasbihi, yeye ameona kwamba ni sawa katika kusema subhanallah mwanaume na mwanamke. Wa harama tasfiqa lirijali wan nisa, na akakataza kupiga makofi wanaume kwa wanawake. Mustadillan bi umumi hadithi Sahal bin Saadi, yeye ametolea dalili ujumla wa hadithi ya Saadi, Sahal bin Saadi kwa kusema man nabahu shay'un fi salatihi falyusabbih, mwenye kupatwa na chochote katika swala yake na aseme subhanallah. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari nambari 1234, Muslim nambari 421. Wa hadha amun fi haqqi rijali wan nisa, na akasema matamshi ya hadithi hii yanawajumuisha wanaume na wanawake. Ama qawluhu inma tasfiqu linnisa fa ala jihati dhammi, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kupiga makofi huwa ni kwa wanawake, ni kama vile kuonyesha kwamba sio kitu kizuri. Wa jawabu aljumhuri, ama jawabu la jumhuri kumjibu al-Imam Maliki, anna mithla hadhihi tawilati la tuqamu nususu as-sahiha as-sariha, tawili kama hizi alizozifanya al-Imam Maliki huwa haziwezi zikapambanishwa na dalili zilizo sahihi zilizo wazi. Fakad jaa fi Sahih Bukhari, imekuja hadithi iliyo wazi katika Sahih Bukhari nambari 1234, idha nabakum shay'un fi salati falyusabbihu rijali waliyusafiqu nisa, mtu atakapopatwa na kitu katika swala wanaume waseme subhanallah na wanawake wapige makofi. Kwa hiyo dalili iliyo wazi na iliyo sahihi hawezi kupambanishwa na taawili ya mwanachuoni ambaye yeye amejitahidi katika taaluma yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hizi ndio faida tunazozipata kupitia wanawachuoni wetu, na haya ndio maarifa ambayo wanatupatia, na Allah awarahamu na awape siha njema wanawachuoni walio hai katika wale wanaotufunza. Allah awaruzuku siha njema na uchamungu na awamakinishe katika taaluma yao, na sisi pia Allah aturuzuku elimu yenye manufaa na atupe ufahamu uliokuwa ni mzuri, kama ambavyo tunamuomba Allah aturuzuku ikhlas katika matendo na umakinifu katika dini, na pia Allah tusimamie kwa yote tunayoyafanya na tusamehe kwa mapungufu tulionayo na tughufirie madhambi yetu sisi pamoja na wazazi wetu walio hai na wale ambao Allah amewachukua mbele ya haki. Allah atujalie ni wale tunaoona haki na kuifuata na kuiona batil na kuiacha. Nasalullah jalla wa ala an yuwafiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.